Serikali ya Burundi yamuonya spika wa zamani kushirikiana na waasi. Serikali ya Burundi imemuonya spika wa bunge wa zamani wa Burundi Leonce Ngendakumana na chama cha CNL kwa kushirikiana na waasi dhidi ya serikali ya Burundi. Tangazo hilo limetolewa na waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse, limekuja baada ya vyama vya upinzani kuunda umoja wa kushinikiza serikali kuheshimu mkataba wa amani wa Arusha. Katika waraka ambao waliutumia viongozi mbalimbali ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na Umoja wa Mataifa, wameonyesha wasiwasi wao kuhusu kanuni na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikikiukwa na viongozi wa serikali. Leonce Ngendakumana ni miongoni mwa wajumbe kutoka Burundi waliosimamia makubaliano ya mkataba wa amani ambao yalisitisha vita ambavyo vilikuwa vimedumu kwa takribani miaka 10. Kiongozi wa upinzani mbunge Agathon Rwasa amekuwa akinyoshea kidole serikali kwa kufungia chama cha CNL kutokufanya shughuli zozote kwa madai ya kuwepo kwa mgogoro wa ndani ambao unaweza kusababisha kuvurugika kwa usalama nchini Burundi, kitu ambacho kinapingwa na kiongozi huyo. Ni taarifa kutoka nchini Burundi. Hatimaye serikali ya Burundi imemuonya spika wa bunge wa zamani wa Burundi Leonce Ngendakumana na chama cha CNL kwa kushirikiana na waasi dhidi ya serikali ya Burundi. Hatimaye viongozi wa dunia wakusanyika Kampala, Uganda kwenye mkutano. Takribani theluthi mbili ya nchi duniani zimekusanyika jijini Kampala, Uganda kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za serikali ya Umoja wa Nchi zisizofungamana na upande wote NAM wenye nchi wanachama 120 na mkutano wa nchi za kundi la 77 na China lenye wanachama 134. Tanzania ni mwanachama hai wa jumuiya hizo, hivyo inashiriki kikamilifu katika ngazi zote za mikutano hiyo iliyoanza tarehe 18 Januari na itahitimishwa tarehe 22 Januari mwaka 2024. Kwa ngazi za mawaziri, Mheshimiwa January Makamba, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, anaongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa siku mbili wa ngazi za mawaziri unaofanyika huko nchini Uganda. Pembezoni mwa mkutano huo, Mheshimiwa January Makamba anafanya jitihada kubwa za kukutana na mawaziri wenzake kwa lengo sio tu la kukuza na kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia wa nchi marafiki, bali kuweka mikakati ya kushirikiana kiuchumi. Mheshimiwa January Makamba hadi tarehe 18 Januari mwaka 2024 alikuwa tayari ameshakutana na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi ya Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Somalia Mheshimiwa Mohamed Omari, na Ghana ni Mheshimiwa Silas Ayoko Botswana, Ethiopia ni Mheshimiwa Demeke Mekonnen, DRC Congo ni Mheshimiwa Christopher Lundula, na Venezuela ni Mheshimiwa Yan G Pinto, na Bahamas Mheshimiwa Alfred Siris. Mheshimiwa Waziri January Makamba anaendelea kukutana na mawaziri wenzake na ajenda kubwa ni mikakati ya kuhakikisha kuwa nchi ya Tanzania na nchi marafiki zinanufaika kwa kuweka mazingira rafiki ya biashara, uwekezaji, kuondoa changamoto zinazokwamisha jitihada za kukuza uchumi. Ni taarifa kutoka huko Kampala, Uganda. Hatimaye viongozi wa dunia kukusanyika huko nchini Kampala, Uganda. Ni takribani theluthi mbili ya nchi duniani zimekusanyika jijini Kampala, Uganda kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za serikali ya Umoja wa Nchi zisizofungamana na upande wote NAM wenye nchi wanachama 120 na mkutano wa nchi wa kundi la 77 na China lenye wanachama 134. Hatimaye shirikisho la soka Afrika CAF limemsimamisha kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Aggrey Ambuchi kutoshiriki mechi 8 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu aliyoonyesha. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF limebainisha kuwa Ambuchi amepewa adhabu hiyo kutokana na kudai kutoa maneno ya uchonganishi yaliyonukuliwa akisema kuwa timu ya taifa ya Morocco wana nguvu ya kufanya chochote kwa CAF, ikiwemo kuchagua marefa na muda wanaotaka mechi ichezwe.
Kauli ya kocha mkuu wa Tanzania Amrouche imekanushwa na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia, aliyesema kauli hiyo sio msimamo wa TFF bali ni msimamo wa kocha binafsi. Kwa taarifa hii, Tanzania sasa itacheza mechi yake ya pili ya kundi F kwenye Total Engine AFCON 2023 dhidi ya Zambia Jumapili ya Januari 21 huko San Pedro, Ivory Coast, bila ya kuwepo kocha mkuu. Ni taarifa kutoka kwa nchini Ivory Coast. Shirikisho la soka Afrika CAF limemsimamisha kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche kutoshiriki mechi 8 kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu aliyoonyesha. Taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imebainisha kuwa Amrouche amepewa adhabu hiyo kutokana na kudaiwa kutoa maneno ya uchonganishi yaliyonukuliwa akisema kuwa Morocco wana nguvu ya kufanya chochote kwa CAF, ikiwemo kuchagua marefa na muda wanaotaka mpira uchezwe.